Talking about money, Manze na feel sorry sana for Majembe. Majembe claims that he has built a brand na hataki mtu kumess na brand yake, but the truth of the matter is
Majembe did not build the brand. Obinna built Majembe. Nikuulize Akali, Majembe alikuwa analipwa how much before Obinna amjue akifight?
Ile last fight, the first fight actually, ama the last yenye tulijua yenye alipigana na Alfayo sio. Nasikia alipigwa 1500.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Au unasemaje mzee?
Safi.
Fresh barida, it's been a minute manze.
Yes, of course.
Nimeona hadi hapa mandhari jo while I was away.
Well, while you were away, ulienda kuchoma mahindi na mzae huko.
Nilikuwa nimeenda kuchoma mahindi na mzae kidogo.
Mzae alinifurahisha. Jioni panga.
Unajua ule ni organic jo.
Ule jamaa ni organic.
Ameturn 71 juzi.
Na bado anatembea still hivyo.
Bado anatembea still manze.
Hatari. Anaenda kutafuta mahindi zake jioni, baridi ya Kakamega Forest.
Ladies and gentlemen, welcome to No Idea Podcast. My name is Akali the Great and my friend
Done.
Sikuzombo.
Kabisa.
So hii ni mwecheche. While I was away kuna vitu mob zili happen.
Yes.
Nimesikia vurugu tu baadhi ilichezwa kasi iko.
Moto.
Yeah, so nimekuwa tu nimeona ma snippet nini nini za wasee wakijaribu kufanya one or two things.
Moto. Moto. Obinna ni hatari.
Obinna ni hatari.
Obinna ni hatari.
Unajua for so long boxing imekuwa neglected kwa hii country sana.
Akali, boxing hata America pahali kuna watu wanado. Hawajai organize kitu kubwa kama ile Obinna ameorganize. Mtu mmoja.
That is
We, Obinna bwana we.
Salute manze.
Nimemsalute.
Lakini kuna wase wengi wanasema ati hizi vitu ziko scripted, yani ni shughuli tu ya ganji.
Hakuna kitu kai. Every time tunafanya biashara. Tunafanya biashara tupate pesa. So Obinna akimake money out of it, what's the problem?
Talking about money, Manze na feel sorry sana for Majembe. Majembe claims that he has built a brand na hataki mtu kumess na brand yake, but the truth of the matter is
Majembe did not build the brand. Obinna built Majembe.
But Majembe sahi ana defend kitu hakubuild.
Hakubuild. Obinna built him. Yes.
Anasema oh, ati hiyo contract iko ina ni favor, sijui nini. Yaani amefika place mpaka ana feel pia yeye ako na say ya kufavor. Na kuna wase wanamchocha.
Too early. Too early.
Kuna wase wanamchocha mbaya.
It is too early. Nikuulize Akali, Majembe alikuwa analipwa how much before Obinna amjue akifight?
Ile last fight, the first fight actually, ama the last yenye tulijua yenye alipigana na Alfayo sio. Nasikia alipigwa 1500. From 1500 to I know my rights.
Alafu Exactly. Now, hii contract Obinna alikuwa anampatia yenye amekataa ilikuwa ni how much?
Ilikuwa ni, I don't know, ilikuwa 1 million ama ngapi? I'm not aware.
Bwana, tunajaa mapema sana.
Tunaja
Tunajaa mapema sana. Let's have time. Let's create time. Let's build our brand.
Let's get yes.
Umeiona Obinna alianzia wapi? Huo Obinna huo.
Obinna alianzia sijui huko Kongo, nikidig deeper kwa history yake. Ni jamaa hata alikuja huko hadi alikuwa anajilipia fee mwenyewe.
Wewe wapi uliona akijiita mimi nishakuwa brand?
Sijawahi ona.
Mpaka amekuwa brand yeye mwenyewe saa hizi bila kusema nimekuwa brand.
Unajua kuna kitu nataka, sitaki tuhepe. Sitaki tuongelelee sana mambo ya Majembe na sijui na unaona. Nataka tu focus kwanza kwa hii vurugu vile ilikuwa jo. Manze jo, people never saw it coming manze. Kumbe watu wa mbwembwe online jo, saa zingine haziendangi hivyo. Kwanza Arrow Bwoy ilinibamba sana. After kuimba ile ngoma yake ya mateke za Tai Chi, kumbe hizo ndo ngumi za Tai Chi alienda kupigwa kwa na Shaki jo.
Last time nikiongea kuhusu boxing hii ya vurugu, nilisema kama wewe sio professional boxer, achana nayo.
Yes. Yes.
Acha professional boxers wapigane. Sawa. Yes, Arrow Bwoy anapenda boxing kama mimi. Bada siwezi jibeba saa hii. Ati huyo Phil amepiga Anthony, sasa mimi namtaka.
Bana jo. Ati. Ni mbaya, ni mbaya. Ni mbaya, unajua Gachau vizuri.
Ati Mufasa.
Lakini vita za mabodi ni noma bro.
Bana.
Unajua ngumi ya mzee wa bodi jo, hiyo ni kama tofali.
East or West, Anthony Gachau is my man.
Unacheka ile Why? Why Anthony Gachau?
Hadi ishe. Siinui mkono.
Watu wanachocha sana, watu wanasemaje? Watu wanasema oh, atu jamani mdomo tu sijui nini, ajui fight and what not. What's your take on that?
Huyo mwenye anasema Gachau ni mdomo tu, na yeye aitishe fight. Si Disemba kuna vurugu?
Hii vurugu unajua watu wamekuwa wakicheza nayo jo. Watu wanaitisha tu, anaingia ring anafikiria ati oh, ati hii ni mchezo ya kawaida. Budo unaweza enda huko udedi
Siku moja mtu atakuwa wazimu.
ama dedi.
Mimi nakwambia.
Utapigwa nini disorient mindset yako.
Ama avunjike shingo. Kama uliona vita ya Mufasa, Vurugu 1.
Vurugu 1.
Kama uliona ya Mustafi, Vurugu 1.
Yes.
Vile watu walikuwa wanadunda, vile walikuwa wanapigwa ngumi wanadunda.
Yeah. Yes.
Bro, ikipata shingo vibaya.
Actually, there's a boxer who died even before Vurugu 1. Eh? Just a week to Vurugu 1, there's a boxer who died in Kisumu. Na tukamwambia RIP jo. Yeah, so hii kitu ya boxing jo, inafaa public ikuwe sensitize, eh? Si kitu tu yenye kila mtu ana have ku hope on it.
No, unajua kitu mimi najua of late, eh? Dunia inabadilika.
Yes.
Boxing used to be. But kwa sasa boxing ilienda chini.
Yeah.
Now that watu wanapenda sport, Wakenya wanapenda sport, si uongo.
Yes.
Na ile sport ambaye mtu yeyote anaweza participate aonekane saa hizi Kenya ni boxing.
Because sahii ndio iko na nyota.
'Cause football who is who ndiye acheze. Mbio ile ni kawaida, lazima utoke jasho ushinde watu tuone.
Ile ya Kipchoge.
So boxing unaona Obinna ameiacha the door open.
Yes.
Kama una feel we unaweza piga, basi chagua huo mtu unaona unaweza piga.
Mtu yote ako willing. I think
Lakini jamani, tuendeni kama watu wanajua boxing. Train hata 3 months ndio uende pale.
Usie jamaa anapigana nikako tu huko Shamakhokho huko kwa vita za nini after mmecheza futa, unakumbuka kitambo zile futa za makaratasi.
Athuacha.
Ya, oh, kwenye mnaita atuacha. Sisi tunaita lisibo.
Ukigonga mwenyewe vibaya game imeisha.
Game imeisha.
Mwenyewe ndiye anaamua ni timu gani inaenda. A penalty inaweza tokea anytime. Hiyo ndio game.
Alafu kuna hii yenye mnacheza watu wa ng'ambo ile ingine, yani mnakuwa separated na river.
Jomalo gi jomwalo.
Ndio hiyo. Jomalo gigo gijo mwa.
Gi jomwalo.
Watu ile ng'ambo ingine na ile ng'ambo ingine.
Exactly.
Unajua tulikuwa na nibambaga na hiyo ni nini? Mnaanza tu game fit. Kwanza nyinyi ndio mnaitisha game. Wale wanaweza itisha nini challenge ama nyinyi muitishe. Mnaanza tu ikiwa friendly. Game ikiwa draw sawa.
Mkishindwa.
Mkishindwa ni war. Vita. Kwanza mnachapa hao, mnawakimbizaji kwao, wakifika kwao wanawatoa.
Mnatushindaje kwetu?
Hiyo inaga VAR.
Hata hii Arrow hii hatungekubali ati Shakiba ameshinda hiyo. Unatushindaje kwetu?
Ndio mimi nasema siku hizi wasee hawaishi organic. Ingekuwa ni zile enzi, kwanza wewe jamaa tungemwenyonga. Unatupigaje kwetu? Na tumnyang'anye msupa wake.
Aje. Aje.
Tunazidi Nazari.
Si pia wali separate.
Kwani hao ma ex wamekuaje?
Pia wali separate.
Ama walikuwa wanakuja kwa fight kuona kama ama kuja kucelebrate ex wake akipigwa.
Ni ma ex wamekutana kuweka feeling.
Adios muchachos guys. Siku zote hizo.
Step in at the place that we step in. No idea podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.